Afrika kwa kujiendesha. Kwa hiyo napenda kutumia nafasi hii kutangaza kwamba StarTimes leo kuwa imepata nafasi ya kibali ya kurusha mashindano ya kombe la FA ambayo inajulikana kama Emirates FA Cup na ngao ya jamii ambayo inajulikana kama FA Community Shield. Matangazo haya yataruka moja moja kutoka England. Kampuni ya StarTimes imepata kibali hiki kurusha mashindano haya mahiri mawili makubwa kupitia nchi zote za kusini mwa ukanda wa jangwa la Sahara, na yataruka kupitia lugha zote. Na kibali hiki tumekipata kuanzia mwaka huu mpaka 2021. Tunatambua kwamba walio wengi wa Tanzania ni wapenzi wa mpira. Kwa kuhakikisha hilo basi, StarTimes tumekuwa tukiboresha na kuwaletea burudani hizi za mipira kila mara tukiongeza. Ikumbuke kwamba not only kuwa na FA Cup, bado tuna mashindano makubwa kama Coppa Italia, bila kusahau Bundesliga, UEFA Europa League, na mwaka huu vile vile tutakuwa na Euro 2020. Mashindano ya Emirates FA Cup tutaanza kuyaona kupitia kingamuzi cha StarTimes kuanzia tarehe 4, nikimaanisha weekend hii Jumamosi, ambapo mechi zitaruka live kupitia kingamuzi cha StarTimes, lakini pia na mechi zingine zitaruka siku ya tarehe 5. Haya yote yatazungumzwa kiundani zaidi kupitia wachambuzi wetu baina ya mechi moja moja ambazo zitaonyeshwa kupitia kingamuzi cha StarTimes kupitia channel zetu za michezo ambao ni StarTimes World Football na StarTimes Sports Premier, bila kusahau kupitia StarTimes app yetu ambayo inatambulika kama StarTimes On. Mechi hizi pia zitaruka kupitia app yetu. Kwa hiyo unaweza kuona ni advantage kubwa kiasi gani kwamba ukiwa nyumbani unaangalia kupitia kingamuzi, lakini ukiwa mbali na nyumbani basi unaweza kutazama michuano hii kupitia StarTimes On. Sitaongea mengi zaidi, bali naweza kusema kwamba mashindano haya yataonekana kupitia vifurushi vyetu. Kwa wale watumiaji wa kingamuzi cha antena, unachotakiwa kulipia ni kifurushi cha Uhuru kwa shilingi 18,000 tu, na wale watumiaji wa kingamuzi cha dish, unachotakiwa kufanya kulipia kifurushi cha Smart cha shilingi 21,000.
Michuano ya FA ambayo ni mikongwe zaidi, maarufu zaidi na mikubwa zaidi kuliko michuano yoyote ya FA, na ndio chanzo cha michuano mingi ya FA. Sasa inaonekana StarTimes na muonekano wa HD, ambao muonekano wa StarTimes naweza nikasema kwa kweli ni wa kiwango cha juu sana. Kwa hiyo niwapongeze kwa hilo. Lakini kuhusiana na mechi, mimi nitakwenda briefly tu kwamba unaiangalia hii mechi kama si ngumu sana kwa Chelsea. Lakini na vitu ambavyo kocha anapaswa kuviangalia, kwa sababu ukiangalia hizi timu moja inatoka kwenye ligi daraja la kwanza, nyingine inatoka ligi kuu, lakini zote zinashika nafasi ya nne. Ukiangalia michezo sita iliyopita, zote zimeshinda mitatu, zimepoteza moja, miwili na sare moja. Vitu vinafanana kidogo, lakini Nottingham Forest wenyewe michezo mitatu ya mwisho yote walishinda mfululizo. Kwa maana yake wako kwenye form nzuri. Kwanza nimemuona Shafi kavaa jezi ya Wolves. Nikashangaa nikasema bwana vipi leo umevaa jezi ya Wolves? Nikaambiwa wewe utachambua mechi ya Liverpool na Everton au ni ya Wolves?
Ni ya Wolves na Manchester United.
Na Manchester United.
Yeah.
Na tayari umekuja umevaa jezi ya Wolves. Yaani ni kama vile unajiamini, au kwa sababu ile bwana bouncer lile, unajua lazima litawatoa show.
Na unamzungumzia Traore, sio?
Yeah, Traore.
Nafikiri ameleta changamoto mpya. Unajua wanasema kuna position fulani ili uweze kuzicheza morphology au maumbile ya kimwili lazima yaruhusu. Kwa nafasi za pembeni wote tunafahamu kwamba wanacheza watu wafupi, kwa sababu ni maeneo ambayo yanafanya muda mwingi kukimbia, wanyumbulifu, umeona, wawe wepesi wepesi ili waweze kukimbia all the time katika yale maeneo.
Mnyumbulifu.
Adama Traore pamoja na ufupi wake na mbio zake, lakini kijibaba kinakula sui nondo kile.
Amesema ni asili yake, lakini ukimwangalia ni kama anakula nondo.
Sasa ukiangalia ule mwili na mbio zake, afa namna anavyopenya kwa mibeki ambayo mara nyingi mibeki ya kati na miili mikubwa imenda hewani mizito. Yule bwana ukimuona anavyokatiza kwa kina Otamendi, balaa. Kwa hiyo naonea huruma mabeki wa Man United, Lindelof pamoja na mwenzake Harry Maguire,